Zari the Boss Lady alikuwa Dubai kwa muda wa siku kadhaa hivi. Alikaa na marafiki zake na pia alituonyesha hoteli fulani hivi ya kifahari ambayo walifikia yeye pamoja na marafiki zake wakienjoy wakila bata sehemu tofauti tofauti. Tulishuhudia wakiwa baharini, wakiwa wanazunguka maeneo tofauti tofauti, lakini pia tukashuhudia kwamba Zari alienda katika maduka fulani hivi ya kuuza hizi bag za watoto wa kike na akanunua begi fulani hivi la gharama sana. Tulishuhudia kitu kama hicho, lakini pia tukashuhudia kwamba Zari the Boss Lady baada tu ya kuonekana kule Dubai, na Diamond pia naye aliposti akiwa Dubai, aliposti akiwa juu ya jengo fulani hivi. Ina maana ni hoteli ambayo pia naye alifikia, na hatukujua kwamba Diamond alienda muda gani huko, lakini alionyesha akiwa Dubai, na siku ambayo akionyesha yuko Dubai, basi na Zari the Boss Lady alikuwa huko kwa Dubai. Lakini kwa sasa tunavyozungumza hapa ni kwamba Zari the Boss Lady amerudi tena Afrika Kusini kwenye familia yake, ambapo kule ameacha watoto kama watano hivi, lakini watoto wadogo ambao mara nyingi anakuwa nao, anamaanisha kwamba anabaki nao nyumbani ni Tiffah pamoja na Nillan. Na ni kitu ambacho kimeonekana kwa sababu tumeona baadhi ya picha mbalimbali ambazo Zari ameziposti akionyesha akiwa anafurahia yeye na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, wakionyesha kwamba kwa siku kadhaa tu ambazo Zari alikuwa hayupo walikuwa wamemisi sana, walimisi sana uwepo wake na vitu kama hizo, na baada tu ya kumuona walifurahi kwamba mama tena karudi nyumbani. Lakini pia kitu kingine ambacho kimefurahisha watu wengi ni kitu ambacho amekifanya Bi Sandra, mama yake na Diamond, au sio? Kwa jina ambalo watu wengi wanamfahamu kama Mama Dangote, ambaye jina lake halisi anaitwa Sandra. Sasa Bi Sandra bana alifanya kitu kizuri sana baada ya kuona kwamba Zari the Boss Lady amerudi zake Afrika Kusini, akaamua kuposti video ya muda kidogo ikimuonyesha Tiffah akiwa anazungumza. Kipindi hicho alikuwa hajui kuzungumza vizuri, kwa hivyo hata akiambiwa ataje bibi alikuwa hajui kutaja vizuri, hata akiambiwa ataje baba alikuwa hajui kutaja vizuri. Kifupi ni kwamba alikuwa hajui kuzungumza vizuri. Sasa siku ya jana bwana Bi Sandra aliweza kuposti video ile kuonyesha kwamba amemisi sana mjukuu wake huyu ambaye ni Tiffah, na anatamani sana kuwa na yeye tena, kuwa karibu naye, kucheza na yeye, kufurahia na yeye, kwa sababu ni mjukuu wake wa kike ambaye kwa upande wa Diamond ni wa kipekee. Yani kwamba Diamond hana mtoto mwingine wa kike ambaye anafahamika ni Tiffah tu kwa Diamond. Kwa hivyo Bi Sandra mara nyingi sana amekuwa akimisi sana mtoto yule ambaye ni Tiffah, na pia amekuwa akionyesha mbele ya macho ya watu wengi kwamba amemisi sana Tiffah, na ndio maana mara nyingi amekuwa akiposti sana kwenye IG yake pale kwenye Insta story, akiwa anaposti picha za zamani za Tiffah za sasa hivi. Lakini kwa siku ya jana bwana aliweza kuposti video ya muda kidogo ikimuonyesha Tiffah akiwa kipindi hicho hajui kuongea vizuri, anangatangata maneno na vitu kama hizo. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mtu ametoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho Bi Sandra amekifanya baada ya kuweza kuposti hiyo video. Na video yenyewe bwana nitakuwekea uweze kuiangalia, na utatoa maoni yako kuhusiana na kitu ambacho utakiona hapo, jinsi ambavyo Tiffah alikuwa anafundishwa kuongea na mama yake, na maneno ambayo mara nyingi alikuwa anafundishwa kuyatamka ilikuwa ni aseme bibi au aseme baba, au sio? Kwa maana nyingine ni kwamba Zari the Boss Lady alianza kumfundisha mtoto wake kuhusiana na bibi yake, lakini pia kuhusiana na kumtaja baba yake ambaye ni mzee mzima Diamond. Ni kitu kizuri sana ambacho Zari the Boss Lady amekifanya kumuonyesha Tiffah ndugu zake na wazazi wake pia, tena akiwa mdogo sana alikuwa anamuonyesha huyu ndo baba yako, huyu ndo bibi yako. Ni kitu kizuri sana ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukifanya. Sasa nachokifanya hapa ni kusomea maoni baadhi ya mashabiki ambao kwa upande wao umetoa maoni kuhusiana na hiki ambacho Bi Sandra alikifanya katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, kabla sijasoma maoni, ni kwamba kuna baadhi ya watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba Bi Sandra pamoja na Zari the Boss Lady hazivani, yani kwamba hawako sawa. Lakini naweza kusema kwamba mmoja kati ya watu ambao wako sawa sana ni Bi Sandra pamoja na Zari the Boss Lady. Yani kwamba wanawake ambao Diamond alifanikiwa kuzaa nao, kuna Tanasha Donna, kuna Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Lakini mwanamke ambaye amekuwa akielewana sana na Bi Sandra ni Zari the Boss Lady tu. Hatukuwahi kuona kwamba Bi Sandra toka tu Diamond achane na hao max zake wengine kama Tanasha Donna na Hamisa Mobetto hakuwahi kuwazungumzia, na ndio maana tumekuwa tukishuhudia katika mitandao ya kijamii Bi Sandra akiwa anamposti tu Zari the Boss Lady, lakini pia kuwaposti watoto wake. Hii inaonyesha kabisa kwamba Zari pamoja na Bi Sandra wako sawa kabisa na wala hakuwahi kuzinguana wala kugombana hata kidogo. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu. That's why na ndio maana nakuambia kitu kama hicho uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumza, basi naweza kusema kwamba hakiko sawa. Bi Sandra pamoja na Zari bwana wako sawa ile kinomanoma. Sasa baada tu ya Bi Sandra kuweza kupost ile video ikimuonyesha Tiffah akiwa anazungumza maneno fulani hivi aking'atang'ata, kipindi hicho alikuwa hajui kuongea vizuri. Maoni yamekuwa ni mengi sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kwa upande wake kwa jinsi ambavyo anafahamu kuhusiana na Tiffah kwa sasa hivi. Mmoja kati ya wadau ambao wameweza kutoa maoni yake hapa ni mtaje tu na jina kabisa, huyu anaitwa Ruby. Anasema kwamba moja kati ya watu ambao kwa muda mrefu nimekuwa nikiwafuatilia basi ni Zari the Boss Lady na kapo yake hii yeye na mzee mzima Diamond. Kifupi ni kwamba hii ni kapo ambayo imekuwa ikipendwa sana kwa muda mrefu, na ndio maana hata mara nyingi wamekuwa wakithibitisha kwamba wako pamoja, ijapokuwa watu wengi bado hawaamini kile ambacho kinaendelea. Mimi naombea tu Mungu awasaidie na mwisho wa siku aweze kufanya kitu ambacho ni kizuri cha kuweza kufunga ndoa kama jinsi ambavyo kwa muda mrefu walikuwa wanazungumzia swala hilo. Ni kweli kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady walikuwa wanapendana sana. Baadaye kulitokea sintofahamu, lakini haikuweza kuvunja upendo wao na kuwafanya wa mbali. Walikuwa karibu na ndio maana mpaka sasa wamekuwa pamoja. Na pia kitu ambacho kilionyesha kabisa upendo wa kweli ni kwamba Zari the Boss Lady aliamua kumzalia tena mtoto mwingine wa pili, kitu ambacho kilionyesha kabisa kwamba walikuwa na mipango mikubwa. Ijapokuwa kumekuwa na story mbalimbali zilizoingia katikati, lakini haikumfanya Zari the Boss Lady kuweza kukata tamaa na mzee mzima Diamond. Ndio maana tumeshuhudia baadhi ya vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya kwa pamoja, wakisapotiana kwa njia moja ama nyingine. Ni kitu kizuri sana ambacho wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu kwa pamoja. Wanaonyesha jinsi gani ambavyo bado wanapendana na bado wanahitajiana katika maisha yao, au sio? Sasa kuna shabiki mwingine hapa ambaye pia itabidi tu nimtaje jina lake la kwanza, anaitwa Ruben. Anasema kwamba Diamond inabidi afanye kitu hapa kwa sababu hatujui kwamba anakwama wapi kuweza kumuoa Zari the Boss Lady kama jinsi ambavyo aliweza kuahidi. Kiufupi ni kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye anamfahamu mzee mzima Diamond, ukilinganisha na hao wengine ambao waliweza kuonyesha tabia mbaya hata kabla ya kuolewa na mzee mzima Diamond. Hapa anamaanisha kwamba hao max wengine wa mzee mzima Diamond walionyesha tabia mbaya hata kabla ya kuolewa na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo inabidi amue yule ambaye hakuonyesha tabia mbaya, alionyesha uvumilivu, alionyesha jinsi gani ambavyo anampenda mzee mzima Diamond. Na hapa labda nipaweke sawa tu, tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady baada ya kuachana na mzee mzima Diamond alienda zake kule Afrika Kusini akiishi katika nyumba ambayo Diamond aliweza kuinunua. Lakini pia baadaye tukashuhudia kwamba Diamond alikuwa na mahusiano na watu wengine kama Hamisa Mobetto na baadaye tena Shadona. Lakini kipindi alipokuwa na Hamisa Mobetto na kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, tulishuhudia kwamba Diamond alipelekwa hadi mahakamani kuhusiana na swala la matunzo, au sio? Lakini kwa Zari the Boss Lady hakuwahi kufanya kitu kama hicho, na ni muda wa miaka miwili hata Diamond alikuwa hazungumzi na watoto wake. Zari the Boss Lady ndiye ambaye alikuwa anasimamia mchongo katika masuala ya malezi ya watoto wake na vitu kama hizo. Ni kitu kikubwa sana ambacho Zari alikionyesha kwamba hakuonyesha tamaa yoyote ile, aliamua kuchukua jukumu la kuwalea watoto wake mwenyewe kwa upande wake. Lakini kwa wengine hao kama Hamisa Mobetto alichukua jukumu la kumpeleka Diamond hadi polisi ili aweze kushughulikia masuala ya kulea mtoto na vitu kama hizo. Kwa hivyo katika hilo tu inaonyesha kwamba ni mtu gani ambaye ni sahihi kwa mzee mzima Diamond, au sio bwana? Katika hilo sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.